Leo nitazungumzia incidents za mechi tatu tulizocheza Simba. Huwa siku zote nikizungumza nazungumza bila data. Waingereza wanasema no research, no data, no right to speak. Hujafanya utafiti, huna takwimu, funga mdomo wako. Waingereza wanatuambia hivyo, funga. Sasa mimi siongee vitu kutoka hewani, nimewaletea screen, lakini nimewaletea matukio ambayo referees wa Tanzania wanachezesha against us. Naanza na mechi na mbao. Penalty clear mbili ziangalieni za John Bocco, zote kaziache. Naomba ziangalieni vizuri wakati tunaendelea. Hizo hapo clear penalty mbili, refa kaziacha. Hakutoa penalty. Hakuna mtu aloandika, hakuna mchambuzi alosema. Wachambuzi wanasubiri bilioni 1 kama soko hayupo. Hizo hapo mbili clear hizo. Ziangalieni hizo hapo. Hizo za mbao kwanza, weka za mbao, zikimalizika taratibu waangalie press hii ya ngumie. Weka hizo mbili za mbao hapo. Mwangalieni vizuri. Anaweka tena, hii inatoa, anaweka screen kubwa. Kesho naweka screen ya inchi 800 hapa. Hiyo tayari weka Stand United. Weka Stand. Angalia Stand United. Penalty. Angalieni mwamuzi alipo. Angalia penalty anaenda kuitoa na Stand United. Tuangalie mwamuzi alipo, mpira unamgonga kwenye tumbo, refa anasema weka penalty. Angalia. Rudia tena, itakwenda itarudia tu. Iache. Alafu tutakuja na ile washangilia draw. Angalia mpira uko wapi? Angalia hiyo. Siamini kama unaweza ukata ushabiki katika fact, eh? Mimi siamini kama yuko Mtanzania anaita ushabiki kwenye fact. Kwa na fact, acha ushabiki.
Refa yuko mbali kabisa.
Refa yuko mita ngapi? Anaenda kutoa penalti ya pale. Yaani yuko huku mbali anaenda kusema eti penalti. Hawa ndo marefa wa Tanzania hawa. Ndo marefa wa bodi ya ligi na TFF. Si kesho utanifungia miaka milioni si 300 utajua wenyewe. Weka tuta ile pale. Angalia. Anatoa penalti. Nadhani mmeiona. Twende kwa washangilia draw. Haya, tunakwenda. Hiyo nataka tuiangalie vizuri bila papara. Kama una ushabiki wako wa Yanga au wa Simba unauacha, naomba tusikilizane. Tunaangalia facts. Penalty mbili clear, moja ya Kevin Yondan, moja ya Shishimbi. Nataka muangalie vizuri, alafu mniambie nyinyi. Kuna mchambuzi aliandika? Mwamuzi yuko hapo hapo mita 2 kutoka alipo. Clear penalty mbili. Mnakaa mnasema wachambuzi, wachambuzi. Kuna uchambuzi nchi? Shishimbi. Mwangalieni anachokifanya. Ule mpira wenyewe sio kaukumbatia. Mungu nibariki ile Mungu. Akauweka hapa. Refa akageuka haoni. Hiyo hapo shekhe, sisemi mimi. Mimi wasiongei bila data bana. Vitu hivyo hapo. Mage mseme aje nalalamika tuna porojo. Hivyo hapo vitu. Hao ndio Yanga Afrika ambao kila siku wanabebwa na waamuzi. Hao ndio Yanga Afrika mnaoita wachambuzi timu bora kama soko hayupo. Hao penalty clear mbili ndani ya box, mwamuzi yuko mita 3 kutoka alipo. Leo najua nitatukanwa sana, sijali kwa sababu natetea kazi yangu. Na nyinyi kwa wachambuzi kaniandikeni mtakavyoandika. Mimi ukiandika Simba ndo mgogoro. Kiniandika aje don't care, don't mind. Andika utakavyoweza. Ngoma hizo mmeziona? Mwamuzi yuko hapo. Ya Kevin Yondan ile mimi.
Bwana mwenyewe. Narudia hiyo na simu.
Ya Shishimbi ukimaliza weka ya Yonda. Wote wanaiona hiyo. Hamna hata mmoja alochambua wala kufanya utafiti. Tunatumia gharama kubwa kuviendesha vilabu, lakini mwamuzi anatoka na maamuzi nyumbani kwake. Huo ndio waamuzi wa Tanzania. Hao ndio waamuzi wa soka Tanzania. Hakuna aliandika. Mimi kinachonikera sio swala, yani nyie wachambuzi mnaojiita, mbona hii hamsemi? Angalau Azam TV niliwaona baadaye kidogo wakawa wanachambua chambua katika jambo hili, lakini hakuna mtu alikaa akazungumza nchi nzima. Nazungumzia Kamusoko tu, angekuwepo. Hizi hakuna mtu alosema hizi. Mmoja akasema Haji bora angekuwa mchumi, Simba inamhitaji mchumi, Simba inamhitaji mchumi. Tutawahasibu chungu mzima huko. Mimi kazi yangu sio mchumi bwana.
Sijui chochote, mimi sijasoma eka. Naambia mimi ni uchumi, inanusu nini mimi uchumi? Uchumi mimi nataka kuwa mimi uchumi wako huko kina maprofesa huko kina mpango, utaambia mimi nauliza uchumi. Weka maneno, acha mziki. Rudia. Angalia chuma hicho. Kevin Yonda anapewa kanzu anapiga mkono. Rudia tena. Rudia tena. Rudia. Nasemaje? Vipi? Kuna mmoja alisema mkono unajua ukiruka lazima mkono uende juu. Volleyball. Mkono ukiruka lazima mkono uende juu. Mpira wapi huo? Wachambuzi wa nchi, mmoja mchambuzi alisema hivyo. Subhanallah. Ha? Jamani tunaona au mnajifanya kama vile macho yangu kama yangu? Msijitie upofu msiokuwa nao. Muangalie vizuri pale. Hapo sasa tumeigandisha, inaitwa mgando hiyo. Hebu rudisha tena mgando. Nadhani tumeelewana. Sasa wakati kuna hoja nataka kurudi kwenye press. Sasa ndugu zangu niwaambie, tumwandikie TFF, bodi ya ligi na kopi tumempelekea waziri mwenye dhamana ya michezo na chama cha waamuzi. Barua itakwenda kulalamikia matukio haya. Sizungumzii Yanga, ndio maana nimeweka matukio yote ya waamuzi haya. Sizungumzii Yanga peke yake, nimeweka ambao, nimeweka stand. Mfululizo, hizo mechi zimekuja ni mfululizo. Achana na goli la Mavugo, clear goli alilokataa na stand, sijaliweka. Achana na waamuzi, tunacheza Simba na Yanga. Yanga kuna wakati wanapoteza muda maksudi. Ibra anakwenda kupiga kona ana walk. Kuna mchezaji anajiumizisha maksudi, alafu anaonyesha dakika 2 ziongezwe ili wapate kushangilia sare. Sisemi kwamba Yanga ni timu mbaya. Kwanza naomba tuelewane hapa. Maana mkawi kunilisha maneno, uzuri mambo si yako live. Uzuri mambo yako live. Narudia, Yanga wamecheza vizuri kwa list. Tena kocha wao very tactical. Mtu wa mbinu sana. Amekuja kupaki basi kwa heshima ya kuheshimu Simba, lakini akatumia vizuri counter attack. Wamecheza vizuri. No doubt. No doubt. Wamecheza vizuri kwa maana ya kwamba kwanza walikuja kama underdog, wakatuheshimu, wakapaki basi lao vizuri, tactically wakawa wanatumia counter attack. Zilikuwa zinakwenda vizuri. Shida yangu, Yanga ni timu kubwa. Hamwezi kwenda kucheza na Simba kama wanyonge. Basi okay, mnaweza mkawa wanyonge, lakini baada ya matokeo mnashangilia. Hiyo ndio ilonipa tabu, sijui kama mnanielewa. Tumewazidi bado ball possession 58-42. Simba kusema kweli, kama Simba hatukuridhika kutoka sare na Yanga. Hatutaridhika kutoka sare na timu yote Tanzania kwa sasa hivi, sababu tuna timu nzuri. Lakini wakishangilia Mbeya City, Tukuyu Stars, Prison, tunapaswa kuelewa. Lakini sio Yanga. Wao ndio defending champions. Unashangiliaje kutoka draw kwa mchaka mchaka? Kuna radio nilisikiliza, nilikuwa na kwenda mahali, nikawa kwenye gari safari ya kama kilomita 50 60, njia nzima jana isikia anazungumzia ubora wa Yanga, ubora. Ala, Sheikh, ubora huu rafiki yangu 58-42, ubora huu ndio penalti zile. Hivi nakuulizeni swali wachambuzi, maana mpo hapo. Yanga ndio ngenyimwa penalti zile, mngeandikaje? Maana sio mimi niulize, na nyinyi nawauliza. Clear penalty zile. Sasa zile naziweka mitandaoni zile. Sasa zile zitatembea mitandaoni. Sasa ndio ajenda ya nchi. Ile ndio ajenda ya nchi. Ile. Kama wao wana kitu controversial refa akatufanyia, mwambieni Dismas afanye press. Simba ni kubwa. Juzi nimemaliza press pale, nimemaliza mechi, natoka nje washabiki wa Yanga wananikimbilia. Mimi nikauliza swali moja, kwani nyinyi hamna msemaji? Kwa sababu msemaji wa Simba ni msemaji mkubwa. Yes. Yes. Kwa sababu mimi nasemea taasisi kubwa, taasisi maarufu. Kwani unabisha? Nani ananiweza?
Kwa sababu nasemea sio Haji, kwa sababu nasemea kitu kinaitwa nini? Simba Sports. Nimalizie kwa kuwashukuru sana, niwatakie kila laheri katika kazi zenu za uchambuzi mnaoendelea nayo hivi sasa.